Katika hizi milioni 100 jamani, milioni 50 tuzirudishe shule, kuna maeneo bado yanatakiwa yajengwe. Milioni 50 tuwalipe wanahisa. Kwa hiyo milioni 50 ikapelekwa pendekezo kwenye kikao cha mwaka, wakapitisha kwamba milioni 50 zilipwe kwa wanahisa kama faida ya ule uwekezaji wao. Sawa eh? Zikilipwa ndo zinaitwa gawio au Kiingereza wanaita dividend. Utasikia CRDB wametangaza gawio, si ndio? Shilingi ngapi sijui. Sawa eh? Kwa hiyo kila mtu atategemea aliwekeza kiasi gani, itaangalia gawio lilotangazwa kwa kiasi cha hisa ulizonunua, itazidishwa, utapata sehemu ya faida ya ile shule, kwa sababu wewe ni sehemu ya umiliki. Hiyo ni faida ya kwanza unayopata ukimiliki hisa. Nimeeleweka mashehe? Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, ile hisa ulinunua shilingi 500, sasa hivi zile hisa zimeorodheshwa kwenye soko la hisa Dar es Salaam. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wale watu ambao hawakupata fursa ya kununua pale mwanzo, labda hawakusikia au hawakuwa na pesa, sasa wamesikia, jamani, kumbe hisa za Luminous ziliuzwa, zimeorodheshwa kwenye soko la hisa Dar es Salaam, na mimi nataka ninunue hisa za milioni 1. Sawa eh? Labda umeona sasa Luminous labda inaendelea, imelipa magawio na nini na sababu zingine. Kaenda soko la hisa, jamani, na mimi nataka hisa za Luminous. Utaambiwa hisa zishauzwa, wamiliki kina Sheikh Muharram anazo za milioni 1, huyu ana za milioni 2, huyu ana za 500,000. Kwa hiyo ukitaka wewe kununua hisa inabidi wale walionunua wawe tayari kufanya nini? Kuuza. Sasa wanaotaka wakiwa wengi kununua kuliko wanaouza, unatengeneza nini? Demand and supply, si ndio? Demand ikiwa kubwa kuliko supply, bei inafanya nini? Bei inapanda. Sawa eh? Ceteris paribus, wachumi wanasema kwamba other factors remain constant. Kwa sababu sio kuondoka na hiyo ukasema hiyo ndio peke yake. Nimetoa tu mfano kiujumla. Demand ikiwa ni ndogo na supply ni kubwa, bei inafanya nini? Inashuka. Kwa hiyo mwisho wa siku bei ya hisa pia inaathirika na mifumo ya demand and supply. Sasa demand and supply inatokeaje? Sababu nyingi zinatajwa, shule inafanya vizuri, sera za nchi na hali ya uchumi na nini, ikasababisha watu wengi wahitaji kununua zile hisa. Kwa hiyo wewe hisa zako kama zina demand kubwa, bei yake ikafanya nini? Ikapanda. Ilikuwa shilingi 500, hisa zako sasa zinauzwa shilingi 800. Sasa ukiamua kuuza kutoka kwenye 500 kwenye 800, maana yake kwenye kila hisa utakaouza wewe utapata faida shilingi ngapi? 300. Inaitwa capital gain. Capital gain. Kwa hiyo ni faida ya pili unaipata wewe ukiwa mmiliki wa hisa. Kwa hiyo nimesema ukinunua hisa kama uwekezaji unapata faida mbili. Faida ya kwanza dividend, faida ya pili hivyo ndio unavyofaidika. Ziko faida zingine watu baadhi ya benki zinaweza zikatumia hisa zako kama dhamana, ukachukua mkopo mpaka asilimia fulani na nini. Lakini hizo ni faida kubwa mbili ambazo unaweza kuzipata. Lakini usisahau kwamba uwekezaji kwenye hisa riski yake ni kubwa. Kwa hiyo zile hisa za shilingi 50 zinaweza zikashuka mpaka shilingi 100. Nani aliwekeza kwenye kampuni ya Jatu hapa? Jatu tulinunua kampuni hisa moja shilingi 500. Sasa hivi 200 na ngapi? 25 somewhere there. Nimeongelea hapa CRDB nani, Vodacom waliuza hisa zao shilingi 850. Tunapoongea hapa sasa hivi hisa moja shilingi 490. Maana yake umeliwa kichwa, si ndio? Kwa sababu ya riski. Kwa hiyo unaweza kupata sana, unaweza pia ukapoteza. Unaweza kupoteza kiasi, unaweza kupoteza kingi, unaweza kupoteza kila kitu. Kwa hiyo ukiondoka hapa ujue kabisa uwekezaji una hizo sifa mbili. Lakini sasa unaweza kununua hisa za kampuni bila kampuni kuorodheshwa kwenye soko la hisa. Tunaita unlisted shares. Sitakwenda sana kule kwa sababu hiyo is not common, nataka tu niongelee hiyo mwanzo. Lakini kuna mapato yale ambayo kuna uwekezaji ambao ukiwekeza tofauti na hisa, kwamba siku unapoweka milioni 1 yako utaambiwa kabisa bana, hii milioni 1 yako unaoweka utapata faida ya asilimia kadhaa. Kwenye hisa hamna kitu kama hicho. Huwezi kusema leo mimi nanunua hisa zangu za Vodacom nitapata faida pasenti fulani. Hapana. Unaweza ukaestimate, lakini hakuna kitu kama hicho. Kwenye uwekezaji wa aina ya pili ni uwekezaji ambao ile return, ile faida unayoipata inajulikana mwanzo. Sawa sawa. Ndio hizo kitaalamu.
Fixed income securities. Kwa hiyo ukisikia hati fungani, tumesikia hati fungani. Hati fungani ni serikali imekopa. Serikali inataka fedha kwa ajili ya kujenga daraja la Busisi, daraja la JPM, itaka hela, kodi haitoshi, inakopa kwa watu sisi. Inauza hati fungani. Inaitwa treasury bonds. Sawa, eh? Inakopa kwetu sisi ikituahidi kwamba itaturudishia fedha zetu na riba ya 15%. Na mkopo wako utakaa kwa miaka 25. Kwa maana hiyo kila baada ya miezi 6 unalipwa faida wewe kwa miaka 25. Uwekezaji huo unaitwa treasury bond au hati fungani haramu. Si ndio? Kwa sababu unalipa nini? Riba. Sasa kuna mbadala wake. Tuongelee kidogo hapa, sukuk. Kwa sukuk inapotangazwa tayari kabisa utaambiwa bana, sukuk imetolewa Zanzibar, sukuk utalipwa 13% kwa mwaka kwa kipindi cha miaka 7. Kama vile bondi ile ya serikali, isipokuwa kidogo inatofautiana ili kuepuka lile swala la riba. Nitaongea kuhusu sukuk. Lakini unaweza kuwekeza kwenye real estate. Real estate tunajua unaweza kununua majengo, ukanunua apartment, ukaipangisha, ukapata kodi kila mwisho wa mwaka, si ndio? Unaweza ukajenga apartment zako ndogo ndogo, ukajenga maduka. Lakini sasa hivi kuna utaratibu mwingine unaitwa Real Estate Investment Trust. Ukaweka fedha zako kwenye mfuko, alafu ule mfuko ukachukua zile hela ukaenda kununua majengo, kwa sababu wewe huna uwezo wa kununua apartment. Ukienda Masaki sasa hivi utaambiwa apartment dola 200,000, si ndio? Lakini kuna mtu katengeneza mfuko, anakuambia kima cha chini dola 100. Kwa hiyo akachukua dola 100 100 za watu, za kila mtu, akapata dola 200,000 akaenda kununua apartment. Sawa, eh? Inaitwa Real Estate Investment Trust. Kwa hiyo unaweza kuna aina nyingine ya uwekezaji. Lakini kuna uwekezaji wa mifuko ya pamoja. Haya naongea yote hapa sababu naongea mambo ya hisa. Sasa nikienda pale soko la Dar es Salaam kuna makampuni zaidi ya 20. Sasa ninunue ipi? Kuna Tanzania Oxygen, kuna Twiga Cement, sijui kuna Vodacom. Sasa ninunue ipi? Na nasema ununue halali. Sasa sukuku zipo, kuna Zanzibar sukuku, kuna KCB sukuku, kuna sukuku zile zinakuja. Ipi? Nimeambiwa kwenye mabenki unaweza kufungua akaunti ya mudharaba. Sasa niende benki gani? Sina ufahamu, sina muda. Kwa nini hizi hela nisimpe mtu? Huyo mtu ambaye yeye atazikusanya hizi hela kwa niaba yako, ataenda kuziwekeza kwa niaba yako, alafu kila mwisho wa mwaka labda atawapa gawio la kiasi kadhaa. Sawa sawa. Kwa tengeneza mfuko wa uwekezaji wa pamoja unaitwa mutual fund. Mutual fund. Tanzania mifuko hii ipo mingi, ya riba na ya halal. Kwa tunafahamu mfuko wa kwanza ambao unajulikana maarufu UTT. Nani anajua UTT hapa? Nani anajua UTT? Nani amewekeza UTT? Kwa nini hujawekeza? Kwa nini hujawekeza? Kwa nini haramu? Wapi riba iko? Riba iko wapi kwenye UTT?
Katika baadhi ya makampuni ambayo yamewekeza huwa anatoa gawio, lakini income yake na baadhi ya nani ni haramu.
Kama kampuni gani?
TBL.
Asilimia ngapi wamewekeza kwenye TBL?
Sijui.
Okay. Sawa, swali zuri. Ehe. Mwingine? Kwa nini hujawekeza UTT? Kwa hiyo mfumo wa kukusanya fedha za watu na kwenda kuziwekeza na kutoa faida kwa wale wawekezaji kimfumo sio haramu, sio as a structure, kwa sababu sio ukasema UTT haramu ukasikia mfumo mwingine unafanya kazi kama UTT ukasema na wenyewe pia structure, muundo sio haramu. Haramu ni wanawekezaje zile fedha. Kumbuka tafsiri yangu ya neno uwekezaji wa halali, nakumbuka unapatikanaje, unawekezwa wapi, unasimamiwaje, yale ukienda mule ndani ndio utaweza kujua kwa nini UTT haifai. Sasa UTT wanakusanya hela za watu, na mpaka sasa hivi tunapoongea hapa UTT wameshakusanya zaidi ya trilioni 2.6 za watu, 2.6 trillion. It's a lot of money. Na mimi na uhakika pale zaidi ya asilimia 30 ni Waislamu, my guess. Labda hawajui kama UTT ni haramu. Umeona, kwa sababu naonaga pale siku ya wawekezaji UTT wanahoji watu pale, namuona dada mmoja kavaa hijabu anahojiwa pale. Tena sio hijabu, kavaa na baibui kabisa. Hata mimi najua uwekezaji wa UTT nilianza zamani na wahimiza ndugu zangu wawekeze. Umeona eh? Sababu hajui. Sitaki kumlaumu, tufikishe, si ndio eh? Tulikuwa tuwafikishie watu dawa. Wajue kwamba UTT. Sasa UTT Eneo la kwanza, zile fedha zikishakusanywa wanaenda kununua hati fungani za serikali, hati fungani za serikali ambazo zote ni riba haramu. Eneo la pili, wananunua hati fungani za makampuni, corporate bonds, kama wakinunua. Eneo la tatu, wananunua hisa. Sasa hisa zipo halali na ambazo sio halali. Wao hawaangalii hiyo, maendeleo, kwa sababu sio mfuko wa Kiislamu. Kwa hiyo atanunua hisa za TBL kama alivyosema Sheikh pale, atanunua hisa za CRDB, atanunua hisa za NMB, atanunua hisa za TCC. Yeye haangalii kwamba hii halali sio halali. Lakini pia atafungua akaunti kwenye mabenki za muda maalum zenye kutoa riba, fixed income, fixed deposits, fixed deposit accounts. Sasa ukichukua UTT na mifuko 6 7 6 7 7 sasa nafikiri. Katika mifuko yote UTT waliochukua, hakuna hata mfuko mmoja ambao umewekeza chini ya 50% kwenye maeneo ya riba. Hakuna mfuko hata mmoja. Hivyo ndio vitu vinavyosababisha UTT kuwa haramu. Kwa hiyo tujibu sio tu riba, unatakiwa sasa ile riba uielezee iko wapi kwenye UTT. Bahati mbaya sikuweka ile slide. Lakini kuna slide ambayo nimeelezea kila mfuko wa UTT wamewekeza wapi. Kila mfuko wamewekeza wapi, kila mfuko wamewekeza wapi. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo imepelekea mfumo mzima wa UTT kuwa fine. Sasa kuna mbadala wake. Mbadala wake unakuwaje? Unatengeneza hivyo hivyo. Unachukua fedha za watu, unatengeneza mfuko wa pamoja, unazichukua. Jambo la kwanza unaingia mkataba na wale watu, si ndio? Lazima pawe kuna mkataba. Huduma za fedha za Kiislamu is about contracts, ni masuala ya mikataba. Umeingia mkataba gani na watu? Kama ni wakala, kama ni mudharaba, kama ni musharaka, itategemea umeingia mkataba gani na wale watu. La pili, zile fedha lazima ziwekezwe katika maeneo yanayokubalika kwenye sheria ya Kiislamu. Eneo la pili, mfuko unaongelea ambao ni mbadala wa UTT. Eneo la kwanza, kuna mkataba kati ya wawekezaji na yule msimamizi, kwa sababu nyinyi mnampa hela yule msimamizi. Kwa sababu gani? Ana elimu ya kufanya uwekezaji, kwa anajua awekeze fedha zenu wapi, ana muda, kwa sababu hii ni shughuli yake full time, sawa eh? Na anajua michakato, sheria na kila kitu katika masuala ya uwekezaji, ambao wewe unakuwa huna hivyo. Kwa la pili, anawekeza wapi? Kama ni hisa, je, anawekeza kwenye hisa zinazokubalika? Kama ni katika hati fungani, anawekeza kwenye hati fungani za kisheria kama ya sukuk. Eneo la tatu, lazima awe ana bodi ya sheria inayomsimamia, sharia board, si ndio bwana? Kwa sababu gani? Watu wanaweza wakasema halal, umeelewa? Lakini wakiachiwa huko ndani, kumbe hawafanyi vitu ambavyo vinakubalika kisheria. Kwa hiyo lazima kuwe kuna chombo kinachowasimamia katika shughuli zao pale za kila siku, na wana mtu mwingine ambaye anaajiriwa full time kwa ajili ya kuangalia ile miamala kama inafanyika kisheria. Sawa ndugu zangu. Sasa hapo unatengeneza mfuko ambao unakubalika kisheria. Tanzania tunayo mifuko miwili. Mfuko wa kwanza unaitwa Alpha Halal Fund ambao umetengenezwa kwa kufuata misingi ya dini ya Kiislamu. Na muasisi tunaye hapa, Mr. Kamugisha, unaweza kusimama, tutapanda tu hapa. Asante sana. Kwa wameanzisha mfuko unaitwa Alpha Halal Fund ili kutoa mbadala.
Na Sheikh Compliance yuko hapa.
Sheikh Babu tunaye pale, ni katika moja ya timu ya mashehe wetu, wataalamu wetu katika masuala ya kisheria na Islamic Finance, ambao wanaweka jicho lao pale kuhakikisha kwamba mfuko wa Alpha unafuata sheria za kihalali. Na kwa sababu tunaongelea uwekezaji, tunaweza tukamruhusu labda baadaye Sheikh Kamugisha akaongelea kidogo Alpha au ana session yake au yuko kwenye panel.
Ni pale.
Basi kwenye panel ataelezea kidogo tuko wapi Sheikh, maana maswali ni mengi.
Ana maswali yake maalum. Ana maswali yake maalum ya kujibu.
Sawa, inshallah. Lakini kwa mfuko mwingine unaitwa Amana Fund, Imani Fund ambao umeanzishwa na ndugu zetu wanaitwa iTrust ambao unafanana na Alpha Halal Fund. Sasa ni mambo ya kibiashara tena, kila mmoja anajua kwa nini watu wawekeze kwenye mfuko wake. Lakini tuna mfuko mwingine huko Kenya ambao huo mara nyingi unawakilishwa na ndugu yetu Bwana Khalfan, unaitwa Mansa X Sharia, ambao wenyewe unakupa access ya kuweza kuwekeza katika masoko mbalimbali duniani. Huu mfano kama Alpha Halal Fund unakupa wewe uwezo wa kuwekeza ndani ya Tanzania, ndani ya nchi za Afrika Mashariki pamoja.
Na nchi zilizopo katika ukanda wa kusini mwa Afrika, SADC. Kwa hiyo unatupa hiyo access. Naam, Sheikh.
Unaweza ukarudia jina.
Alpha Halal Fund moja, namba mbili Iman Fund, namba tatu Mansa X Sharia. Mansa, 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 Mansa kama Mansa, Mansa Musa. Mansa X Fund. Mansa X Sharia. Tuendelee katibu. Sawa, eh? Alafu kuna uwekezaji wa mbadala, alternative investments. Sasa hapa nigusie kidogo tu. Specifically niongelee kuhusu crypto. Forex of course imeshakuwa ruled out na scholars wengi kwamba haifai kutokana na nature ya nature ya trading na vitu vingine. Ukiachia tu kama ufanye margin trading, nature ya volatility na fedha kutumika as a commodity kuwa traded, imeshakuwa ruled out kwamba forex haifai. Kwa kama unafanya forex, jitathmini. Hakuna mambo ya get rich quick. Eneo la pili, crypto. Sasa crypto ina sheria view zake pia. Sasa hapo ukitaka kuongelea crypto, mara nyingi nasema, na hii ni ushauri wangu natoa pia, na sababu tuna sharia scholars ndani, isiongelewe crypto kiujumla. Yaani isitoe fatwa kuhusu cryptocurrency. Inatakiwa itolewe fatwa ya aina gani ya cryptocurrency unaiongelea, kwa sababu cryptocurrencies ziko nyingi, kama nilivyosema, ziko zaidi ya 11,000. Ziko ambazo ziko kwenye maturity, ziko ambazo ni purely speculative, ziko stable coins, umeelewa? Kwa lazima mashehe wanapotaka kutoa fatwa kuhusu mambo ya crypto isitolewe wholesale fatwa, lazima ifanyike iwe very specific. Na mimi nataka niongelee Bitcoin. So Bitcoin is the most mature katika cryptocurrency zote, hii ndio mature zaidi. Soko la cryptocurrency hivi duniani zaidi ya dola trilioni 1 na zaidi ya asilimia 75 inatengenezwa na Bitcoin. Kwa hiyo Bitcoin is the biggest kwenye cryptocurrencies. Na wako mashehe, baadhi ya scholars wamepitisha kwamba inafaa as a currency na inafaa as an asset. Muda sawa sawa. Kwa hiyo Bitcoin imeelezewa, kuna kanuni kwamba hii ni mali sio mali, sheria za Kiislamu zinasemaje na nini. Ala kuli hal, wako ambao wamekubali Bitcoin kwamba inafaa na wako ambao wamesema Bitcoin haifai. Ukiniuliza mimi, my opinion, nafuata wale ambao wamesema inafaa. Na I'm convinced na sababu na maturity ya Bitcoin. Na nikiangalia sababu zilizotolewa kwangu mimi nafikiri they are very weak ambayo ime disqualify Bitcoin. Mfano labda Bitcoin inatumika kwa ajili ya kufinance mambo ambayo ni haramu. Any currency can do that. Sio Bitcoin peke yake. Actually mambo ya haramu yamekuwepo way way back kuliko Bitcoin. Bitcoin imeanza 2008. Dunia imekuwa kwenye mitihani ya mambo ya haramu for years since Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na watu wametumia mpaka mawe as a currency. Kwa hiyo for me maturity kwamba inakubalika tayari, kuna nchi ambazo zimeipitisha Bitcoin as a legal tender kama fedha maalum ya nchi, si ndio bwana? South America nchi gani imepitisha Bitcoin ndio nchi, ndio fedha ya nchi? Juzi hapo umemsikia nani wa Marekani, Trump alisema kwamba it's about time Marekani ikatengeneza reserve, sehemu ya reserve yake kama kwenye Bitcoin. Unaona volatility ya hizi currencies zilizopo. Kwa hiyo kuna of course kuna changamoto moja kubwa ya Bitcoin kwamba hakuwa haina underlying asset ambayo ina determine prices. Lakini ziko ambazo mfano kama stable coins, maana yake ni currency ambazo zimekuwa attached to a currency, to maybe gold na vitu vingine. Lakini ziko currencies ambazo zinakubalika kabisa Kiislamu zimepitishwa. Mfano Islamic coin ni cryptocurrency ambayo imepitishwa na inafuata sheria zote za Kiislamu. Kuna 1 gram ni crypto imepitishwa sheria compliant, iko Dubai. Kwa hiyo kuna uwezo pia wa kutrade hizo zingine. Nini next ilikuwa nini kabla katibu? Mwambie katibu hii kazi ya rahisi. Kuja. Ngoja katibu hii. We're about to break for breakfast. Nataka nijue nini next. I've taken my time kwa sababu niliambiwa muda ninao. Na hivi vitu nataka tuende pole pole, si ndio? Yeah. Otherwise ningeamua kwenda brrr, nimeshamaliza. Sawa. Sasa hapa tu break.
Tukirudi sasa tutamalizia section ya mwisho ambayo nitaelezea sasa fursa zilizopo za halal kwa Tanzania. Leo umetoka hapa una fedha zako unataka kuwekeza, kama ni share zipi? Share zipi uwekeze, zipi halali? Sawa sawa. Kama ni sukuk zipi? Kama mifuko ya halali tumeongelea kidogo ni ipi? Na nje ya Tanzania na maeneo mengine. Nitamalizia na changamoto na nini kifanyike, ushauri wangu. Then nafikiri baada ya hapo tutakuwa tumemaliza session yetu, tutaingia session ya pili. Nafikiri ni mkabidhi mhusika hapa, barakallahu fik, jazakallahu khair.
Shukran, shukran, shukran. Naona masomo ndio yanazidi kupamba moto, lakini kuna haja ya kubreak kidogo. Kwa hiyo tuta break kidogo kama nusu saa. Naona chai imeshafika. Kwa hiyo tutaanza na kina mama. Watatoka kwanza wakachukue chai pale, alafu kuna hizo room mbili hapo mtaingia, alafu baadaye kina baba tutafuata. Sisi room yetu ukitoka pale ya mwisho. Nafikiri baada ya hapo tutakuwa tumekaa sawa. Karibuni sana kwenye chai na break. Baada ya break, tunasema break nzito, basi naomba tuendelee na ratiba yetu ili tuende na wakati. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumkaribisha tena Salum Nawaz aje amalizie maneno yake. Sheikh, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Naam, sasa Naam, sasa tuendelee na mada yetu, sehemu ya pili ya mwisho, kabla tujapata nafasi ya discussion zingine. Nafikiri kuna panel discussion na maswali majibu inshallah na michango, na ningependa pia kupata uzoefu kama watu wamejaribu kufanya uwekezaji kwenye hela halal na wamepata nini, kwa sababu haya ndio majukwaa ya kuweza kutatua changamoto kama hizo. Nitaongelea fursa zilizopo. Katibu, nakusubiri wewe. Moja presentation. Yaani nigusia kidogo kuhusu UTT, na kwa sababu sijui, unajua hizi discussion wakati mwingine unaweza ukapata wewe maswali huwezi kuelezea vizuri. Mtu akwambia kwa nini UTT haifai, bado kuna majibu ambayo ni yanaeleweka, na sio jibu la ujumla, kwa sababu kuna mstari mwembamba sana kati ya kuharamisha mifumo ya uwekezaji ya pamoja na UTT. Kama nilivyosema pale mwanzo, UTT kama mfumo as a structure haina shida yoyote. Shida inakuja kwenye uwekezaji ambao unafanyika pale. Sasa ukisema tu UTT haramu, unaweza ukaharamisha mpaka mifuko mingine ya pamoja ambayo inafanana na UTT kimuundo. Kwa hiyo muhimu sana kuweza kuclarify that. Kwa cha kwanza, hizi ripoti zingine za muda, lakini pia zinaweza zikatoa picha ya yale ambayo nilikuwa nayasema. Kama nilivyosema kwamba UTT ni mfuko wa pamoja wa uwekezaji, it's a mutual fund or trust fund, a unit trust fund. Kinachofanyika ni kwamba hela zinachukuliwa zinaenda kuwekezwa maeneo mbalimbali. Sasa changamoto inakuja, hela zinawekezwa wapi? Sasa hapa na mifuko sita ya UTT. Mfuko wa kwanza hapa juu, Umoja. Ukiangalia mfuko wa Umoja, asilimia 46.2 unawekezwa kwenye hatifungani za serikali zenye riba. Hiyo peke yake tu inaufanya mfuko uwe wote kuwa haufai. Sawa, sijaingia hata maeneo mengine. Ukienda mfuko wa Wekeza Maisha, Kwenye liquid fund, mfuko wa ukwasi nafikiri Kiswahili, 94% unawekezwa kwenye hati fungani za serikali zenye riba, na mfuko wao wa bond fund 90% na 9.6% unawekwa kwenye fixed deposits zenye riba. Kwa 96.6% ya mfuko huo unawekezwa kwenye riba. Kwa hiyo kwa muktadha huo mfuko mzima au taasisi nzima ya UTT inatoka kwenye uhalali, hata kama hizo hisa ambazo hizo equities maana yake ni hisa, hata hizo hisa zingekuwa ni halal, bado zingefanya hii mfuko kutokuwa halal, kwa sababu kwenye screening ya uwekezaji kuna vigezo vinavyotumika ingawa havi apply hapa, lakini mfano kwenye hisa tunaangalia kama kuna mchanganyiko wa kipato ambacho sio halali na ambacho cha halal, kisicho halali hakitakiwi kuzidi 5%. Lakini ukiangalia katika muktadha huo manake huwezi kwa under any context ukaipitisha. Labda mashehe waamue tu kupiga kutoa fatwa na kusema bwana, sisi tumeamua hii halali bwana, kitu ambacho tunajua hawezi kufanya. Naam.
Sema kisicho halali hakitakiwi kuzidi asilimia ngapi?
Kuja hiyo sahihi kabisa. Yeah. Lakini kiufupi ni kwamba take away message ni kwamba mfumo wa mifuko ya uwekezaji ya pamoja sio haramu. Kilicho haramu ni nini ule mfuko unafanya. Sawa sawa, nini unawekeza, unawekeza wapi na unakuwa managed vipi, umeingia mikataba aina gani na wawekezaji na vitu vingine kama hivyo. Na ni bwana mtanisamehe Alpha na mtu yeyote ambaye yuko kwenye uwekezaji. Sisi tuko kwenye sekta ya uwekezaji na tunachukua hela za watu tunaziwekeza. Tukigundua tusipoona disclosures, yani upatikanaji wa taarifa kiurahisi, sisi ule uwekezaji hatufanyi na tuna rule out kwenye halal investment. Kwa hiyo najua walitokea watu wa Alpha hapa, nilikuwa na joke joke nao ya these are my people, waelezee vizuri kuhusu Halal Fund. Kulikuwa kuna maswali mengi ya taarifa na nini. Unapokuwa mfuko wa pamoja unatakiwa kutoa ripoti kila siku, sio hivyo Sheikh? Au sio lazima? Unit trust
Yeah.
kila siku, kila siku unatakiwa upublish, kwa sababu mwisho wa siku mtu aliwekeza kwenye mfuko kama huu, mfuko kama Halal Fund, labda Alpha Halal Fund na Unit Imani Fund wa iTrust, hakuna payouts. Si hakuna payouts, ni only capital appreciation ya kile kipande. Au mnafanya payouts?
Payables zipo.
Mnafanya payouts
Ni custodian fee na management fee. Those are the only three items zinazo accrue over time.
hizo si za kwako wewe?
Kwa hiyo ni total assets less the payables na kwenda
Payables zipo, mimi naongelea investor.
kwenye investment.
Investor yeye anapata nini?
Yeah, investment hana investor hana obligation.
Akiinvest ndio sasa hakuna payout.
Yeah.
Hakuna payout kwamba labda kila mwezi utalipa quarterly, yearly, utamlipa income.
Hatuna.
Hakuna distribution.
Yeah.
Si ndio? Kwa anachopata yeye ni appreciation ya investment yake, si ndio?
Yeah.
Kama alinunua shilingi 100 per unit imefika 120, si ndio?
Sawa.
Kwa hiyo sasa zile zinabadilika daily. Kwa lazima apate report daily ili kama anataka ku exit exit, sio?
Inakwenda na jinsi ulivyoiweka kwenye offer document, jinsi ilivyoelezwa.
Okay.
That is what is important.
Sawa, nafikiri mtaelezea, lakini kitu kikubwa ni kwamba tunataka disclosures. Kwa hiyo tukiona enough disclosures hamna, kwa sababu hatujui what is in there. Kwa structure inaweza kuwa halal, lakini what is in there? Kuna nini mule? Mmewekeza wapi? Mmewekeza kwenye nini? Hiyo ni jambo la interest kubwa sana kwa watu ambao wanasimamia masuala ya investment, including CIFCA. Kwa hiyo lazima kwanza sisi shirika kwa kazi tunafanya tunatakiwa tuangalie hela za watu zipo tunaziwekeza wapi na kama tunawekeza maeneo ambayo. Kwa hiyo nitaka tu nielezee kidogo kuhusu UTT. Ukiulizwa swali kwa nini haifai, labda ndugu yako ana invest kwenye UTT, at least kuna majibu ya kumpa angalau roughly. You don't have to be an expert kujua kwamba UTT haifai. Of course tumekuwa tukiongea na UTT mara nyingi kwa ajili kuweka window ambayo ni sheria compliant. Labda kwa wengine hawajaona haja ya kuwa na hicho kitu. Sasa uwekezaji pia wa halal una namna zake. Wakati mwingine kuwekeza kwenye investment moja moja inakuwa ngumu sana kwa watu wengine, kama sasa kwenye hisa, kwa sababu dunia ya hisa ni kubwa sana. Una hisa.
Mfano Tanzania sisi tunaruhusiwa kuwekeza kwenye masoko ya hisa yaliyoko katika ukanda mzima wa SADC na Afrika Mashariki, ambapo kuna masoko ya hisa labda 10 plus. Humu ndani una makampuni. Sasa utawekeza kampuni gani? Na kila kampuni kabla hujawekeza lazima uifanyie screening kama ni halali. Na mtu mwingine of course anaamua kuwekeza nje ya Tanzania, utaenda kwenye masoko ya nje. Makampuni ni mengi. Sasa ili kurahisisha uwekezaji wake, unaweza ukawekeza katika utaratibu ambao kuna mtu amechukua makampuni ya hisa ambayo yanafanana tabia. Labda mfano umechukua makampuni ambayo yako kwenye sekta ya teknolojia, au umechukua makampuni ambayo imeuza hisa yako kwenye sekta ya viwanda, au umechukua makampuni ya hisa ambayo kwenye soko la hisa lakini ni makubwa, top 10 katika ukubwa wa soko. Yale yanakusanywa yale, alafu yanatengenezewa kitu kinaitwa index. Inaitwa index. Sasa wewe ukiinvest kwenye ile index, badala ya kuwa ya kutafuta kampuni moja moja, unakuwa umezipata zile zote kupitia ile index. Kama ukisikia S&P 500, ushasikia? Kwa S&P 500 maana yake ni makampuni 500 largest in the US by market capitalization ambayo unaweza ukainunua kupitia masoko ya Marekani. Tanzania kuna index lakini ambazo hazitrade. Ukifungua soko la Dar es Salaam hapo utaona si banking stocks, si nini stocks. Sisi shirika pia tumetengeneza index. Shirika la index ambayo ni ndogo, haitrade kwa sababu makampuni yake ni machache sana. Nitaongelea mwishoni. Kwa hizi ni baadhi ya index ambazo pia zinatumika kama vigezo vya kujua soko la uwekezaji linaenda wapi na performance yake inaenda wapi. Hii nimeweka lakini siumize kichwa sana. Kwa moja ni hiyo inaitwa S&P ambayo kwa mtu kama aliwekeza kwenye ile index kwa mwaka wa fedha huu kuanzia Januari, maana uwekezaji wake ulikuwa umepungua kwa zaidi ya asilimia 10, kwa maana asilimia 13, na maeneo mengine zinaenda zinapanda na kushuka. Katibu. Sasa kwenye hisa twende tena, hii nishaelezea. Mambo ya kijani yamekaa sasa outsource au delegate. Sasa hapa haya ni makampuni ya hisa ambayo yameorodheshwa kwenye soko la hisa Dar es Salaam. Ukiona kuna makundi, kuna makampuni ambayo yako kwenye kundi la banks, finance and investments. Haya makampuni 12 yote haramu. Yote. Kwa sababu hizo taasisi za kifedha zote hizo zinajihusisha na biashara ya riba. Unaelewa? Kwa hiyo huruhusiwi kununua hisa za benki au taasisi ya fedha ambayo inajihusisha na miamala ya riba. Sasa ukienda Dar es Salaam Stock Exchange, haya makampuni yote yamejiorodhesha na yanauza, yanafanya pale, yanauza hisa zao. Wale Afriprise ni kampuni ya uwekezaji, sio benki, lakini portfolio yao kwa kiasi kikubwa wamewekeza kwenye mifumo ambayo haikubaliki. Mfano wamenunua shares za mabenki mfano. CRDB ni benki, tunajua DCB, DSE pia ni kampuni, lakini ukiangalia breakdown yake inafanya investments, lakini most of the investments pia kama vile UTT. Ya Kenya Airways inafanya nini pale? Kwa kuna KCB, kwa hiyo kuna maendeleo, kuna nani wote mpaka NMB. Kwa hiyo hizo zote unaziondoa. Kwa hiyo unapotaka kuwekeza kwenye soko la Dar es Salaam, tayari umeshaondoa karibia makampuni zaidi ya 10. Ukienda hapo chini kuna makampuni tena mengine ambayo ni viwanda na ambayo yanahusiana na viwanda. Tuna Jatu ambayo sasa hivi ina bei ya 265, imeshuka, share zake zinauzwa kwa shilingi 500. Sisi tulihusika pia kwenye kuiuza Jatu kama shirika. Na tulihusika kwa sababu of course we had all the good reasons why. Kwa nini tuliinvest kwenye Jatu. The company was growing by 300%. Na vitu vingi vilikuwa vina point into the right direction. Unfortunately, issues za management na governance Vile vigezo vya kihalal. TBL unaondoa, sigara unaondoa, kwa hiyo ile ni Tanga Cement. Tanga Cement we are not doing anything kwa sababu ya situation yake na Twiga Cement, issues za merger and acquisition na nini. TOL is one of the companies ambazo tumeilist kama halal, tutaongelea hapa, lakini halali yake sasa kama nilivyosema inabadilika. Twiga Cement, yes. Precision Air tumeondoa kutokana na performance ya kampuni yenyewe. Swala of course nafikiri hiyo listed kabisa, haipo. Swissport tumeiweka na Vodacom tumeiweka. Hizi zingine ni kampuni ambazo zimeorodheshwa kwenye masoko mengine, lakini zimeletwa pia huku, tunaita cross listing. Kwa hiyo utaona kwamba huo ndo hizi, ukitaka kuwekeza kwenye hisa hizo ndo kampuni. Kwa sisi katika makampuni yote haya, kama nilivyosema pale mwanzo, zaidi ya 70% ya hisa zilizopo Tanzania ni haramu. Kwa hiyo unabakia na choice ndogo sana, na hiyo choice unayobakia nayo kuna zingine ambazo huwezi kuinvest kutokana na performance ya zile kampuni. Kwa hiyo unazidi kupunguza ile option. Kwa hiyo unalazimika, lazima uende nje ya Tanzania. Na ndio maana sisi kama shirika sasa hivi tuko kwenye mchakato tuna finalize ya kuanza kuinvest hela za investors wetu kwenye masoko mengine ikiwemo Kenya, Uganda na South Africa. So tumesha, of course we had that opportunity, tulikuwa tunafanya kazi na partner wetu Kenya, lakini it was very expensive. Gharama za investment zilikuwa ziko juu sana. Kwa hiyo tumei put on hold. Kwa tunatafuta option nyingine ili kuwapa wateja wa Tanzania wanapowekeza kwenye hisa waweze kupata access ya masoko mengine ambayo upate choice kubwa. Sasa hisa zina utaratibu wake wa kuwa halal. Sasa hapa na uzuri mashehe wapo watajibu maswali mengi. Kuna taasisi inaitwa AAOIFI. Hii taasisi makao makuu yake yako Bahrain. Ilianzishwa kwa ajili ya kutoa standards. Islamic finance inafuata sheria za Kiislamu. Na sheria za Kiislamu kama nilivyosema zimegawanyika. Lililopo kwenye Qur'an halina controversy. Si ndio bwana? Lililopo kwenye hadithi linaweza kuwa na some controversy. Mwingine akasema hii hadithi dhaifu, hii sio dhaifu. Ya mwingine sasa yaliyopo kwenye ijma na kiasi na nini, kunaanza mitazamo inaanza kubadilika. Si ndio Sheikh? Mitazamo inaanza kubadilika. Kwa hiyo kuna baadhi ya mitazamo mingine inasema haifai kabisa kuwekeza kwenye, yani all this Islamic finance thing is just all game. Sawa. Wengine wanasema no. Ukiangalia screening, ukiangalia fiki ya watu wa Malaysia kuna kitu wataruhusu, fiki ya watu wa GCC wanakataa. Kwa hiyo panakuwa na mitazamo tofauti, na is one of the challenges kwa nini Islamic finance haikui haraka. Kwa hiyo taasisi ya AAOIFI ilianzishwa kwa ajili ya kutoa standards, kustandardize, kwa maana ya sisi tumeona hii ndio njia ya kwenda. Inaeleweka? Ili kupunguza hizo tofauti na nini. Kwa hiyo imepublish standards zake. Na hizi standards zinakuwa zinabadilika kila baada ya muda fulani. Na hizi standards ndio zinazotumika kutoa miongozo ya miamala ya kifedha ya Kiislamu, kuanzia banking, insurance, sukuk kwa maana ya capital markets na vitu vingine. Kwa hiyo imetoa pia miongozo ya jinsi ya kufanya tathmini ya hisa, zipi halal na zipi halal sio halal. Sawa sawa. Sasa huu mwongozo umegawanyika katika maeneo mawili. Unapofanya tathmini ya hisa, tathmini inafanywa katika makundi mawili. Kundi la kwanza tunaita qualitative screening na kundi la pili linaitwa quantitative screening. Kwa hiyo unachukua ile kampuni inaingizwa kwenye hiyo analysis, inafanyika na inafanyika kwa kutumia mahesabu ya ile kampuni husika. Sawa sawa. Qualitative screening maana yake tunaangalia shughuli zinazofanywa na ile kampuni, shughuli za msingi, primary activities, shughuli mama. Mfano TBL, shughuli mama ni nini? Pombe. Halal haramu? Kwa hiyo hiyo kampuni maana yake unaitoa, wala huweki tena, yaani imeisha hiyo. Sawa sawa. CRDB halali haramu? Eh? Mama sita. Asilimia zaidi ya 90 ya shughuli za CRDB ni riba, sio bwana? Kwa hiyo moja kwa moja Vodacom halali sio halali?
Shughuli yake ya msingi mawasiliano, halali sio halali? Halali. Kwa hiyo unaipitisha. Kwa hiyo qualitative screening maana yake tunaichambua kampuni kwa mujibu wa shughuli inazozifanya, basi shughuli yake ya msingi, so shughuli yake ambayo ni secondary, shughuli mama. Vodacom shughuli mama ni communication, data, voice na nini. Kwa hiyo tunaipitisha. Twiga Cement wanatengeneza cement. Twiga Cement halali haramu? Au kuna fatwa tofauti? Halal sio? Kwa hiyo unaipitisha. Kwa hiyo qualitative screening maana yake tunachambua kampuni. Kwa kampuni zako 20 utachambua, labda utabakia na kampuni 10 ambazo hizi kampuni 10 ni halal kwa shughuli wanazozifanya. Lakini hiyo screening peke yake haifanyi kampuni hiyo hisa zake kuwa halal. Kampuni inaweza kuwa halal, hisa zake zikawa sio halal. Kwa hiyo inabidi ifanyiwe screening ya pili, ndio inaitwa quantitative screening. Sawa sawa. Sasa quantitative screening inafanya nini? Hapo pia kuna standards tofauti, sitakuwachanganya, lakini tarudi kwenye AAOIFI. Sawa, kwa sababu ndio standard ambayo inakubalika na watu wengi. Lakini ukienda Marekani, kwenye masoko ya fedha Marekani wana standards zao wanazotumia. Ukienda nchi zingine Asia, wapi, kila sehemu wana standards zao wanazotumia. Sasa AAOIFI wao wameweka standards, wameweka vigezo vitatu vya kuchambua kama kampuni inafaa au haifai kununua hisa zake, hata kama shughuli yake ya msingi ni halali. Sawa? Hivi vitu vitatu, cha kwanza, kwa mujibu wa AAOIFI, tunaangalia kampuni kama Luminous inafanya biashara ya shule. Biashara ya shule ni halali, lakini ikaenda ikachukua mkopo ambao ni wa riba. Mkopo wa riba. Je, mkopo wa riba kwenye biashara ya halali tunafanyaje? Kwa hiyo AAOIFI imeweka standard kwamba kwa sababu haya makampuni ambayo tunaongelea ni kampuni ya hisa ambazo zimeorodheshwa kwenye masoko ya hisa. Sawa sawa. Kampuni iliyoorodheshwa kwenye soko la hisa Dar es Salaam, kila siku ya Mungu unaweza kujua thamani ya ile kampuni kila siku. Kwa nini? Kwa sababu bei ya hisa ya ile kampuni inajulikana. Yaani sasa kama tulipofungua, rudi nyuma Sheikh Katibu. Pole. Umeona kama hapa. Kwa hiyo bei ya CRDB 790. Hiyo ndio bei ya hisa moja. Ukitaka kununua hisa moja. Sawa sawa. Lakini hii kampuni ya hisa, hii kampuni ya CRDB ina idadi ya hisa ambazo imezitoa. Sawa? Kwa hiyo unachukua zile idadi za hisa, unazidisha na bei ya hisa, unapata thamani ya ile kampuni. Inaitwa market capitalization. Sawa? Kwa hiyo kwenye AAOIFI kinachoangaliwa ni hivi, tutachukua thamani ya ile kampuni, alafu tutachukua na madeni walionayo mpaka ile siku ambayo wanafanya ile tathmini, madeni yenye riba, madeni yenye riba. Utachukua thamani ya yale madeni utagawa na thamani ya ile kampuni. Ikizidi 30% haramu. Kwa nini 30%? Yuko Sheikh Mwara, yuko Sheikh Kibaku hapo. Sawa, eh? Lakini tuelezee kidogo kwa nini hizi zimetumika 30% na nini. Hiyo ni kigezo cha kwanza. Kwa hiyo kama kampuni, kwa sababu kinachoangaliwa hapa ni ile imekuwa contaminated kiasi gani. Kwa hiyo threshold ambayo imewekwa ya contamination ni 30%. Wako wengine wanatumia assets za kampuni na wako ambao wanatumia market capitalization. Assets maana yake tunachukua balance sheet, tunachukua zile assets za kampuni, majengo, nini na vitu vingine. Hicho ni kigezo cha kwanza. Kwa hiyo kama kampuni ya kwako itaonyesha ina 25%, haijazidi 30%, maana yake imezidi, imetiki, si ndio? Lakini bado haijawa halal hata kama imefaulu kigezo cha kwanza, sababu vigezo viko vitatu, kumbuka. Tunaenda cha pili. Cha pili ni kipi? Kampuni inapokuwa inafanya mauzo, inakusanya fedha zake, sio muda wote huwa inazitumia zile fedha. Wakati mwingine inakaa nazo zile fedha, labda zitatumika baada ya muda fulani. Sasa kampuni ili zile zisikae tu kwenye akaunti, wanaamua kuziweka kwenye fixed deposit au wakazinunulia labda treasury bills, wakanunua some investment ambazo zinaweza zikarudisha ndani ya miezi 12. Tunaita marketable securities.
Marketable securities ni aina ya uwekezaji ambao utamachua ndani ya miezi 12, kama vile fixed deposits, call accounts, treasury bills au money markets. Kwa hiyo tutachukua kiasi gani cha fedha za kampuni zimewekezwa katika hayo maeneo. Sawa sawa. Sio lazima haya mambo yajue leo. Nataka tu upate picha tunafanyaje screening. Mwisho kabisa nitaelezea uwekezaji wakati mwingine wala wewe hutaki kujua haya sana, kama ukiamua sasa kutumia mifumo ambayo tutaiongelea. Sawa eh? Ya, lakini at least upate tu ile general idea. Kwa hiyo tutafanya the same thing. Tutaangalia investment ambayo imefanywa kwenye zile securities, kwenye ule uwekezaji labda fixed deposit ni thamani kiasi gani. Kama zimezidi 30% ya thamani ya kampuni tunai disqualify. Kama haijazidi 30%, maana yake imetiki kigezo cha pili, si ndio maana yake? Bado imebakiza kigezo cha tatu. Cha tatu ni kipi? Kampuni inafanya shughuli mbalimbali, ingawa shughuli zake za msingi ni halal kama Vodacom. Shughuli ya msingi halal, wanauza data, voice na nini. Lakini Vodacom wameanzisha mikopo, songesha na nini, si mnafanya songesha au mfanya? Mnafanya mikopo ya riba na vitu vingine. Ile mikopo Vodacom akikupa wewe, si unalipa riba. Ile riba ni income kwa Vodacom, si ndio maana yake? Na anairipoti kwenye vitabu vyake kwamba kwa mwaka huu tulipata income kwenye mikopo kiasi kadhaa. Kwa hiyo tutaangalia income walioipata Vodacom ambayo ni haramu ni ipi na ipi. Kwa hiyo tutachukua mahesabu ya Vodacom, tutaangalia kwenye riba songesha kiasi gani walipata, bilioni 1 tunaweka pembeni. Waliuza caller tune mziki, tunaweka pembeni. Kwa hiyo vile vitu vyote ambavyo sio halal tutaviweka pembeni. Standard ya OFI inasema hizo income zingine ambazo sio primary na ni haramu zisizidi 5% ya income nzima ya kampuni. Asilimia ikiwa 3%, 3.5%, manake umetiki. Manake kampuni imekidhi vigezo vya kuwa halal kununua hisa zake. Sasa tusikilizane. Kampuni umeinunua na kipato ambacho sio halali kilikuwa 3%. Sasa wewe ukanunua na ile 3% kama umeichukua ambayo kuna riba ndani yake. Ikifika mwisho wa mwaka kampuni ikalipa gawio, sawa, ile 3% utakiwa kuichukua. Sawa, utachukua gawio lako ambalo unatakiwa ulipwe, utatoa ile 3% ya lile gawio, alafu unatakiwa itoe kama sadaka. Inaitwa stock purification. Stock. Kwa hiyo ile riba sio kwamba uliichukua, uliinvest kwenye ile kampuni kwa kukidhi vigezo, lakini ile element ambayo sio halal utatakiwa kuitoa mwisho wa mwaka katika namna ambayo haitakunufaisha wewe. Naam?
Waipeleke Afrika TV.
Wapeleke Afrika TV na maeneo mengine, waongeze kamera na mambo kama hayo. Kama unafanya benki, amana benki atakupa mkopo wake wa murabaha, atakupa muda wa kulipa. Ukichelewesha anakupiga penalty, sio KCB, Sahal Banking, KCB. Sasa samahani. Atakupiga penalty. Ile penalty atairekodi. Kwa maana kwenye mkopo wa mtu fulani tulimcharge penalty kwa kuchelewesha kulipa shilingi milioni 10. Mwisho wa mwaka wakati anahesabu income yake hatakiwi kuchukua ile income kwa sababu anakuwa ameingia kwenye sheria za riba. Kwa hiyo anatengeneza kitu kinaitwa charity fund. Kwa atachukua ile asilimia ile ya ile penalties ataingiza kwenye charity fund, anatakiwa kutoa sadaka kwa mujibu wa sera waliojiwekea wao Sahal Banking, watazipeleka wapi zile fedha, kama ni kwenye elimu, kwenye afya na maeneo mengine. Nimeeleweka mashehe? Kwa hiyo unatakiwa uelewe siku zote kwamba ili uweze kuwekeza kwenye hisa kampuni lazima ikidhi hivyo vigezo. Sasa the tricky part, kwa bahati mbaya, haya yote ninayosema haya yanatokana na mahesabu ya kampuni. Kujua kiasi cha madeni ya kampuni lazima ufungue kitu kinaitwa balance sheet. Balance tunaijua. Sawa, au statement of position. Kujua kiasi gani kimewekezwa lazima ufungue balance sheet ya kampuni.
Kujua kiasi gani cha kipato kimepatikana sio halal, lazima ufungue income statement ya kampuni. Kwa hiyo ili ufanye screening lazima uwe na access ya hizi ripoti. Umeeleweka? Sasa tatizo, hakuna shida hizi ripoti kwa sababu kwa mujibu wa sheria makampuni ambayo yameorodheshwa kwenye soko la hisa Dar es Salaam wanatakiwa kupublish ripoti zao kila baada ya miezi mitatu, quarterly. Kwa hiyo tayari una access ya zile ripoti. Kwa hiyo kila baada ya miezi mitatu, watu wengine wanajiwekea tofauti. Mfano kama sisi shirika, kwa hisa zote ambazo tunawapa watu wanunue, tunazifanyia screening kila baada ya miezi mitatu. Kila baada ya miezi mitatu kuangalia, je, bado? Kwa nini? Leo kampuni imechukua deni, tuchukue mfano kampuni thamani yake ni bilioni 1. Imechukua mkopo wa milioni 200 wenye riba. Ukitengeneza ratio yake itakuwa ni asilimia 20, sio? Kwa hiyo ni halal. Lakini baada ya wewe kufanya hiyo analysis wiki iliyofuata, kumbe ile kampuni ilikuwa ina process mkopo CRDB au NMB wa riba, ikachukua mkopo. Baada ya miezi miwili deni lile likawa milioni 400 na kampuni thamani yake kama bado ile ya bilioni 1. Kwa hiyo sasa hivi thamani yake ni kiasi gani? Asilimia ngapi? 40. Imezidi haijazidi? Kwa hiyo hauruhusiwi tena kununua zile hisa. Lakini wewe ushanunua. Unafanyaje? Sasa kuna opinion tofauti. So one of the opinions nasema utazishikilia zile hisa kwa kipindi kisichozidi miezi 6. Kwa hiyo point ya msingi kwanza hapa, kama utaamua kuwekeza wewe mwenyewe, inabidi uwe una muda na uelewa wa kufanya screening kila baada ya miezi mitatu. Kama utaamua kuwekeza wewe mwenyewe. Na ukishafanya hivyo miezi mitatu ikipita na ikaonekana ile kampuni sio halal, utaihold kwa miezi mitatu mingine. Ikionekana miezi mitatu mingine imefika miezi 6, ile kampuni bado ile ratio ni asilimia 40 au 45, bado sio halal, unatakiwa uuze zile hisa. Na unafanyaje kwenye kuuza? Utachukua bei ya hisa kabla ile kampuni haijawa haramu. Umeelewa? Na bei ya hisa baada ya kampuni kuwa haramu. Difference utakayoipata kwenye kuuza zile hisa unatakiwa itoe kama sadaka. Tuko pamoja?
Vizuri sana. Allah kudumishe.
Sasa hiyo ili usihangaike, ndio maana tumeanzisha nini? Shirika. Kwa sisi tunafanya kwa niaba yako ili wewe usianze kuhangaika na hayo madude. Sisi tutakwambia baada ya miezi 6 imepita. Sasa hivi ukifungua app ya shirika utakuta pale tumeandika Vodacom sell, shares sell and PB5. Sawa sawa. Sasa hivi tunahangaika tu kwenye app, nataka tuweke pia pale calculator ya purification kwenye app. Sikia chef, nataka tuweke kabisa calculator pale. Utaingiza kiasi chako cha hisa ulizonunua, tarehe ulionunua, tarehe ambazo zilikuwa halal, bei ya hisa, day of disposal, kiasi gani, itakalculate itakwambia kiasi gani unatakiwa ukitoe kama sadaka. Sasa hizo bila hivyo huwezi kuwekeza kwenye utaratibu halali. Na huo ndio utaratibu wa kuwekeza kwenye hisa za halali. Kwa sisi ndio tunafanya hicho. Katibu. Sasa hapa kutokana na kufanya hivyo, twende mbele tena. Kwa hiyo kama nilivyosema pale mwanzo. Kwa hiyo tulikuwa na makampuni matano, sasa hivi tumebakiza makampuni manne. Sasa haya makampuni manne sisi ndio tumeyachagua kuyatrack kwenye uhalali ili nyinyi muweze kufanya uwekezaji. Tuna Swissport, tuna Twiga Cement, tuna Tanzania Oxygen, tuna Vodacom Tanzania. Tulikuwa tuna Jaco tumetoa. And most likely Vodacom tutaitoa. Kwa hiyo tutabakia na makampuni matatu. Swissport, Twiga Cement na kwa hiyo kila baada ya miezi mitatu tuna publish report ya shirika ambayo inaonyesha kwanza performance ya ile investment. Alafu namba mbili tunaonyesha halal status ya ile kampuni na recommendation kama ile kampuni inatakiwa ubaki nayo au iuze. Kampuni inaweza kuwa bado ni halal, lakini sisi tukakwambia iuze kutokana na hali ya mwenendo wa ile kampuni. Sawa? Ehe. Kwa tukichukua rudi nyuma kidogo. Tukichukua haya makampuni manne na thamani yake ni karibia 2.5 trillion Twende Sheikh, dakika. Kwa hiyo hapa tunajaribu kuonyesha tu mfano hii ni tu ya CNET. Kama unakumbuka pale mwanzo nilisema hivi, kuwekeza uwekeze kwa sababu ni haramu. Ile investment lazima pia make sense. Kwa hiyo.